Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zinazotufikia hivi sasa katika dawati letu la habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mara ya kwanza kufanya mkutano wa hadhira pamoja na viongozi wengine wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, imeweza kuwa kwa muda mrefu hivi sasa baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuenda katika safari yake ya Dubai, ila kwa mujibu wa taarifa za hivi punde ni kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kurudi nchini, huku siku ya leo akiwa na mkutano na viongozi wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Na mtazamaji, baadhi ya habari kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukizungumza katika mkutano huo wa siku ya leo, hasa kwa wafuasi wake wa chama cha Orange Democratic Movement na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumtangaza kiongozi huyu kutoka chama cha Orange Democratic Movement ambaye ataweza kuwania gavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuamini kwamba endapo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kukabidhiwa nafasi hiyo, ataweza kufanikisha na hataweza kwenda kinyume na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kupewa nafasi hiyo na chama cha Orange Democratic Movement kuwania nafasi ya kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi katika uchaguzi ujao. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Babu Owino ataweza kutimiza nafasi hiyo ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumkabidhi kwa kuwania gavana wa kaunti ya Nairobi kwa kutumia chama cha Orange Democratic Movement?